Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, nikualike tena katika kipindi hiki maalum, kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, kuendelea kujifunza pamoja. Na kabla hatujaendelea kujifunza, ni kuombe tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, ketie juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi uliotupatia mimi na mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tujifunze neno lako, na tunachohitaji ni Roho wako Mtakatifu atuongoze kuelewa. Tunaomba hivyo katika jina la Yesu, amina. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, tunaendelea kujifunza mada inayosema nanga ya watu wa Mungu. Na kwa kuwa tumejifunza hii mada kwa muda mrefu, naamini ya kwamba umeshajua tunapozungumzia nanga ya watu wa Mungu, nazungumzia juu ya ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu umebeba vipengele muhimu, kikiwemo kipengele cha haki kwa imani. Kwamba watu watapata haki ya kuokolewa kwa njia ya imani, sio namna nyingine ya ubunifu wa kibinadamu au namna yoyote ambayo itabuniwa kibinadamu au kwa namna nyingine isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Na tulijifunza tukaona ya kwamba haki ya Mungu, haki yetu ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiye haki. Kwa sababu hiyo tunashauriwa ya kwamba tujifunze na kufuata maelekezo yake. Yeye ni mwalimu mwema, yeye ndiye kiongozi wetu, yeye ndiye njia, yeye ndiye uzima, yeye ndiye kila kitu. Na somo la haki kwa imani ni somo pana, somo ambalo linatuelekeza ya kwamba kwa kumwamini Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu watu wataokolewa. Na hata hivyo ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 16, asema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Mtu yeyote atakayemwamini Kristo hatapotea, lakini atakayeacha kumwamini, kwenye fungu la 17 anasema atahukumiwa. Atahukumiwa. Kwa sababu hiyo somo la haki kwa imani ni somo pana refu, na sisi tutajifunza kwa kifupi tu, lakini nachoendelea kuelekeza katika somo hili la haki kwa imani ambalo ni la muhimu kwa watu wa Mungu, ni tunajaribu sasa kuwaona wale ambao ni warithi wa ahadi ipatikanayo kwa imani. Warithi wa ahadi ipatikanayo kwa imani. Ukisoma kitabu cha Waibrania sura ya 11 kimetaja warithi wengi waliopokea haki kwa njia ya imani, na tumekuwa tukijifunza mmoja mmoja, na ni wengi, hatuwezi tukajifunza wakaisha. Somo lililopita tulikuwa tunajifunza juu ya Ibrahimu, baba yetu wa imani. Ibrahimu anakuwa baba wa imani kwa sababu alipoteuliwa na Mungu, alipoitwa na Mungu kutoka kwenye ile nchi ya Uru wa Ukaldayo, nchi ya waabudu sanamu, nchi iliyokuwa imeharibika na katika kizazi kigumu kilichoachana na Mungu, yeye alisikiliza na kumtii Mungu. Hata alipojaribiwa katika jaribu kuu kabisa la kumtoa mwana wake wa pekee aliyekuwa amempata katika uzee, bado alithubutu kufanya hivyo, na malaika ndiye aliyeshika kisu kabla hajamkata, na akatangaziwa ya kwamba kwa tendo lile Mungu sasa anaamini ya kwamba Ibrahimu anamwamini. Ibrahimu alifanya vile, ukisoma kwenye maelezo ya kabla yanayohusu imani aliyokuwa nayo ya kumtoa Isaac kuwa kafara, aliamini ya kwamba Mungu aliyempatia atamfufua tena. Sasa leo tutaendelea kujifunza juu ya warithi wengine, tutajifunza juu ya Musa pamoja na wengine ambao tutaweza kujifunza Kwa kadri muda utakavyotupatia nafasi, lakini hawa warithi wa haki patikanayo kwa imani ni wengi. Na kwa nini tunajifunza watu hawa? Tunajifunza kwa sababu historia yao ya maisha iliandikwa kwa ajili yetu, ili sisi tujue ya kwamba kuna watu walipita njia ambayo tunaitembea. Unapokutana na mambo magumu, ujue ya kwamba kuna mtu alipita hapo na huyo mtu alishinda kwa namna fulani, kwa kumtegemea Mungu, kwa kumwamini Mungu, yeye alipita hapo. Kwa hiyo tuna wingu la mashahidi, hawa pia ni wingu la mashahidi. Kwa tunapojifunza habari za hawa warithi wa ahadi ipatikanayo kwa imani, tutambue ya kwamba haki inapatikana kwa imani katika vizazi vyote. Ukisoma kile kitabu cha Waibrania sura ya 11 na lile fungu la 23 na hadi 26, anasema kwa imani Musa alipozaliwa alifichwa miezi mitatu na wazazi wake kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Na kwa imani Musa huyu alipozaliwa, alizaliwa katika kipindi ambacho tangazo la mfalme lilikuwa la kuangamiza watoto wote wa Kiisraeli. Najua shetani anapopata mtawala yeyote akamtumia, anaweza akawa anaangamiza watu pasipo sababu, kama tulivyowahi kujifunza hapo mwanzo. Sasa huyu Musa, mama yake na baba yake pamoja na amri ya mfalme wakaamua kumficha na wakamficha. Na fungu la 24 linasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Maana baada ya kufichwa, baadaye alitwaliwa, historia hiyo nitaisema kwa kifupi, alitwaliwa na kwenda kuishi katika nyumba ya mfalme. Lakini anasema kwa imani alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Na fungu la 26 anasema akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Musa ni miongoni mwa watu ambao walipokea haki kwa imani, ni mrithi wa haki kwa imani. Na mpaka tunapozungumza, historia ya Musa inaonyesha ya kwamba leo anaishi, yuko mbinguni akiwa hai. Lakini ukifuatilia historia yake, alistahili kufa akiwa mchanga. Lakini kwa imani ya mama yake, kwa imani ya wazazi wake, wakiamini ya kwamba Mungu atamsaidia, wakamficha, kitendo ambacho kingegharimu na maisha yao yote. Maana ukisoma historia hiyo kwenye kitabu cha Kutoka 2 fungu la kwanza ukaendelea kidogo, anasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka, akaona binti mmoja, akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kuficha tena, akampatia kisafina cha nyasi, akakipaka sifa na rami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani ya kando ya mto. Mbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akaona kile kisafina katika majani, akatuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifunua, akamuona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wa watoto wa Waibrania. Kisa hiki kinaonyesha jinsi ambavyo Musa alizaliwa katika wakati mgumu, wakati ambao Waisraeli wakiwa Misri walikuwa katika mateso makubwa, mateso ambayo yaliwalazimu kuuawa, hasa kupunguza uzazi wao.
Mungu alikuwa amebariki taifa hili, na ndivyo alivyosema kwamba kupitia kwa Ibrahimu uzao wake utabarikiwa. Zilibuniwa mbinu mbalimbali za kuangamiza watoto wa Kiisraeli. Mwanzoni walitaka ya kwamba wanapokuwa wanazaliwa wale watoto wa kiume wanawaua, lakini wale wazalishaji wakawa na rehema kiasi ambacho mfalme alibuni njia nyingine ya kuangamiza, na iliposhindikana akaamua kutangaza amri ya kifo kwa watoto wote walio chini ya miaka 2 kwenda chini, kwamba atakaye kuwa anazaliwa baada ya watoto wa miaka 2 kuuawa, atakaye kuwa anazaliwa yeyote wa kiume atakuwa anaangamizwa. Sasa katika kipindi hicho ndipo Musa anazaliwa. Musa anapozaliwa katika kipindi kigumu kama hicho, mzazi wake anathubutu kuamua kumficha. Akaficha kwa namna alivyomficha akimtumainia Mungu, lakini mtoto akafika mahali ambapo hawezi kufichika tena. Akaamua kubuni namna ya kumhifadhi mtoto wake, na akili yake ikamwambia ya kwamba akitengeneza kisafina akapeleka mahala ambapo binti Farao anaoga, akimuona mtoto huyo atamhurumia, na kweli ndicho kilichotokea. Sasa wakati binti Farao alipokwenda kuoga, akaona kisafina hicho, akamuona huyo kijana, akamhurumia. Na ukisoma fungu la 7 anasema, basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende kumuita mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamuita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nilimtoa majini. Kisa hiki kinaonyesha jinsi ambavyo huyu mtoto Musa alipata neema ya Mungu. Katika kipindi ambacho watoto wenzake wa kiume wanauawa, hii historia inaonyesha kwamba hekima ya wazazi wake na huyu mbu lake anayeitwa Miriam wakapanga namna ya kunusuru maisha ya mtoto kwa imani. Wakamficha, na maficho yaliposhindikana wakampeleka katika mto, na hatimaye taratibu hizo za mtoto wa mfalme kumpata zikamfanya aendelee kuishi na anyonyeshwe na mama yake mwenyewe. Vitabu vingine vinaonyesha ya kwamba wakati mama yake anamnyonyesha, maana huyu umbu lake ambaye ni Miriam alipotumwa kwenda kumfata Muisraeli anayeweza kumnyonyesha mtoto, alikwenda kumuita mama yake mwenyewe. Sasa wakati mama yake anamlea, alikuwa anamfundisha na kumwelekeza ya kwamba, maana anajua baada ya achisha katika kunyonya atamrudisha kwa Farao, atamrudisha kwa binti wa Farao. Na kweli ndivyo ilivyofanyika. Baada ya kumwachisha mtoto alimrudisha, na yule mtoto akawa mtoto wa binti Farao. Lakini kabla hajamrudisha alikuwa anamfundisha kwamba yeye sio Misri, yeye ni Mwisraeli. Na akawa amemfundisha katika umri aliokaa naye, akamfundisha kutambua ya kwamba yeye ni mtoto wa ahadi, mtoto wa urithi, mtoto wa taifa takatifu. Kwa hiyo Musa akakuwa akiwa na mawazo hayo. Akiwa na mawazo hayo akakua katika Misri akihesabiwa kama mtoto wa mfalme, maana yuko kwenye nyumba ya mfalme, na kwa kuwa binti wa mfalme hakuwa na uzazi, basi akawa anajua huyu Musa ndiye atakayekuwa Farao wa baadaye. Kwa hiyo Musa akasoma katika vyuo vikubwa vya Misri, akafundishwa mbinu nyingi hata za kijeshi, akawa komando mkubwa sana katika jeshi la Misri, akiandaliwa kuwa Farao wa Misri. Lakini ndipo sasa ukisoma kitabu hiki cha Waibrania sura ya 11 anasema ya kwamba fungu la 24, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Mtu mzima kwa imani Anakataa uovu. Na fungu la 25 anasema akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, yapo mazingira ambayo unaweza kuwa katika namna fulani ya raha au namna fulani ya shida au namna fulani ya utamaduni au namna fulani ya maisha ambayo hayalingani na neno la Mungu. Na wakati fulani unaweza kuwa katika mazingira ambayo una ahadi za mambo ya kidunia haya. Kama hapa Musa alitarajiwa kuwa mfalme wa Misri, alikuwa anaandaliwa kuwa farao wa Misri, alikuwa anaandaliwa kuwa mtu mkubwa, na alisomeshwa elimu yote ya Kimisri. Alifundishwa elimu zote za vyuo vikuu, alifundishwa mbinu zote za kijeshi. Maana ukisoma kuendelea katika sura ya 3 na ya 4 utaona alipoamua kwamba sasa hataki kuitwa mwana wa binti Farao, alianza kuwatetea Waisraeli, na hata namna alivyokuwa anakabiliana na maadui wa Israeli ni kwa namna ya kijeshi, namna ya kijeshi ambayo haikuwa rahisi sana mtu kutambua kama asingetangazwa. Sasa Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Ni vizuri uelewe ya kwamba mtu wa Mungu unaweza kufundishwa ukawa chini ya utumwa fulani ambao hauna tumaini la wokovu. Kwa mfano, umefundishwa kuwa mwizi au umefundishwa kuwa kahaba au umefundishwa kuwa mtu mwingine yeyote ambayo neno la Mungu linakataa. Ufike mahali uamue kama Musa. Musa alipotambua alikataa. Na wewe ukifika mahala ukatambua ya kwamba jambo hili haliko katika mpango wa neno la Mungu, fika mahala ukatae. Mtu mzima anaamua mwenyewe. Mtu mzima anafika mahala anaamua mwenyewe kulingana na uelewa wake. Musa alipokuwa mtu mzima aliamua mwenyewe kusema ya kwamba hataitwa mwana wa binti Farao. Akasema ni afadhali akateseke na wale watu wa Mungu. Najua hawa anaoamua kwenda kujiunga nao ni watumwa na yeye anaandaliwa kuwa rais wa nchi. Lakini akaamua ya kwamba afadhali akateseke na hao kuliko kuendelea kuwa katika Misri akiabudu sanamu, akifanya mambo maovu ya dunia bila Mungu, hamchi Mungu, kuliko kujifurahisha katika hayo, afadhali akateseke pamoja na watu wa Mungu. Na anasema akahesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa alitazamia hayo malipo ya baadaye. Tunapozungumzia habari za maisha ya umilele, tunapozungumzia habari za mwisho wa dunia, tunapozungumzia habari za watu wa Mungu katika makao mapya ya nchi kando ya hii tuliyo nayo, tunapaswa kuelewa ya kwamba kuna mambo tunapaswa kujinyima kuyaacha. Yapo mambo ya kidunia tunayopaswa kujinyima kuyaacha. Yale mambo tunayopaswa kujinyima yasiyolingana na neno la Mungu, hemu tuyahesabu kwamba ni ya kitambo. Na hata hivyo, hata ukiyaendeleza mambo kama hayo, utayaendeleza, utakufa, utayaacha, yanaendelea. Lakini heri ni ya yule ambaye anatazamia uzima wa milele kwa kujikana, kuishi maisha ya anasa za kidunia, akaamua kufata milengo ya kidunia isiyo na maana, akapotea yeye mwenyewe na akapoteza kila kitu katika ulimwengu tunaoishi. Kwa hiyo hawa warithi wa haki patikanayo kwa imani, akiwemo Musa, wanachagua kumwamini Mungu kuliko kuamini au kupata vitu vya kidunia. Ndiyo maana hapa anasema ya kwamba hataki hata kuitwa mwana wa binti Farao, hataki kutawazwa kuwa mfalme, wakati anajua ya kwamba ufalme anaopewa ni wa muda kitambo, ni afadhali achuchumilie ule ufalme wa milele. Kuna mambo mengi ambayo yamewafunga watu leo katika ulimwengu tunaoishi. Kuna mambo mengi yamewafunga watu wasimwamini Mungu. Wengine kwa sababu tu ya nafasi zao za vyeo wamemwacha Mungu. Wengine kwa sababu ya biashara, wengine kwa sababu ya umaarufu fulani, Wamemuacha Mungu, kitendo ambacho kinapelekea watu hao wa Mungu wajifurahishe kwa kitambo. Maana hata kama ni madaraka, sio madaraka hukuzaliwa nayo na hutadumu nayo milele. Na hata kama ni mali, hukuzaliwa na hiyo mali, hutadumu nayo milele. Kuna wakati utaiacha na watu wengine ambao hata hawakuitafuta wataitumia. Kuna wakati utaacha hayo madaraka na watu wengine watafanya hayo watasimamia hayo madaraka. Kwa hiyo afadhali uwe na madaraka, ufanye biashara, ufanye chochote unachoweza kufanya katika ulimwengu, lakini umwamini Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kumwamini Mungu ni hitaji kubwa kwa watu wa Mungu. Lazima ifike mahali tumwamini Mungu wa mbinguni. Tunapomwamini Mungu tunatengeneza mazingira ya kuwa na nafasi ya kuokolewa tena. Kwa tunapojifunza habari za Musa na warithi wengine wa haki patikanayo kwa imani, ni ishara ya kwamba hili ni wingu la mashahidi. Wingu la mashahidi linalotutaka ya kwamba tufike mahala tuamue kama watu wazima. Umekuwa mwana wa ujambazi kwa muda mrefu, kataa kuitwa mwana wa ujambazi. Umekuwa mwana wa wizi kwa muda mrefu, kataa kuitwa mwana wa wizi, kama Musa aliposema alivyokataa kuitwa mwana wa binti Farao, kwa ili aepuke ghadhabu itakayoujia ulimwengu na watu wote wasiomcha Mungu. Na taifa la Misri walikuwa hawamwamini Mungu wa mbinguni, walikuwa na imani ya miungu mingine na ibada za sanamu. Sio huyo tu Musa, lakini kuna watu kama akina Daudi. Nasema tutawaona wachache kwa haraka haraka kulingana na muda wetu. Kuna watu kama Daudi. Ukijifunza historia ya Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, utamuona kijana huyu ambaye alichagua kumcha Mungu akiwa mtoto mdogo kabisa. Ni miongoni mwa watoto wa Yese. Sura hii ya 16 inaonyesha wakati mfalme anatafutwa badala ya Sauli aliyekuwa amemuasi Mungu, Mungu alimtuma Samueli kwenda kumpaka mafuta mtoto mmojawapo wa watoto wa Yese awe mfalme. Ukisoma hiyo sura ya 16 ya kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Lakini alipokwenda yeye kwa mtazamo wake aliowakuta alifikiri ndio wanaweza wakawa mfalme, lakini Daudi katoto kadogo kalikokuwa machungani kakichunga kondoo porini ndiko kalikotwaliwa, ndiko Mungu alikokachagua kwamba akakaweka akakatia mafuta kuwa mfalme. Sasa siku moja wakati ametumwa na baba yake kwenda kuwaona ndugu zake wakubwa wakiwa vitani kati ya Wafilisti na Waisraeli, akakuta majeshi ya Wafilisti yanamtukana Mungu wa mbinguni, na kwa sababu ni watu maarufu wa kivita, wakitokea, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Goliath, akitokea majeshi ya Israeli wote wanakimbia. Ujue unapomwacha Mungu, kinachofuata ni kuwa muoga wa kiroho na kuwa muoga wa kimwili. Sasa ukisoma fungu la 31 anasema Daudi akaanza kusema ya kwamba yeye anaweza kupigana na yule Mfilisti. Maneno hayo anasema na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa na watu wakamueleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Yaani Sauli alikuwa anatafuta ni nani anayeweza kuwaokoa katika mikono ya jeshi la Wafilisti. Sasa Daudi alipokwenda akasikia jinsi ambavyo jeshi linatukana na akawaona wanavyokimbia, akafika mahali akasema ya kwamba kwa kuwa mtu anayejitokeza anataka mtu mmoja wa kupigana naye, mimi nitapigana na Goliath. Na Goliath lilikuwa ni jitu likubwa. Majitu ya wakati huo lilikuwa jitu kubwa kabisa. Sasa Goliath anapojitokeza, jeshi la Waisraeli linakimbia, maana limeacha kumtumainia Mungu. Lakini Daudi akasema maneno hayo, na yalipomfikia mfalme, mfalme akamuita. Na Daudi akamwambia Sauli, fungu la 32, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Mfilisti.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Daudi anasema kwamba atakwenda apigane na huyu Mfilisti. Fungu la 33 asema, akamwambia Daudi, Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Yaani Sauli anapomuona Daudi ni kijana mdogo mwekundu, mdogo tu wa umri, mfupi ambaye ni kijana wa kawaida kuliko yule Mfilisti, anamwambia wewe hutaweza kupigana na huyu Mfilisti kwa sababu yeye tangu azaliwe ni mzoefu wa vita. Na fungu la 34 Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo na wa lile kundi, mimi nilitoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Fungu la 36 nasema, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi imani yake inakuwa ya juu kwamba Mungu anayetukanwa, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, hawezi kumwacha akashindwa. Maana hata hivyo akiwa kijana mdogo alipokuwa anavamiwa na wanyama wakali kama simba na dubu. Simba na dubu ni wanyama wakali mnawafahamu, lakini alimuomba Mungu na akamsaidia. Aliwahi kuua dubu, aliwahi kuua simba, akawanyang'anya mawindo yaliyokuwa anayachukua kutoka kwenye mifugo ya baba yao. Na fungu la 37 nasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavua mavazi aliyokuwa amepewa na mfalme. Daudi alipokubaliwa na mfalme ya kwamba aende vitani, wafalme walikuwa na silaha maalum, walikuwa na upanga maalum, walikuwa na vifaa vya kulinda, kuwalinda kama vile dirii na ngao maalum za kifalme. Mfalme akaamua kusalimisha hivyo vifaa kwa ajili ya vita, akamvalisha Daudi. Lakini Daudi alipovijaribu akasema, mimi hivi siwezi kupigana navyo. Kuna wakati fulani unapandikiziwa imani isiyo imani sahihi. Ni vizuri ukabaki na imani ya kumwamini Mungu wa mbinguni. Wakati fulani unaweza ukapandikiziwa imani bandia, imani ya vitu ambavyo havitakuokoa. Sasa hemu angalia Sauli aliyekuwa mfalme mrefu kabisa, mavazi yake anapewa Daudi avae. Daudi mfupi ambaye hata upanga anatembea unaburuza chini. Daudi alipovijaribu akasema siwezi kwenda na vitu hivi. Na hivyo vinawakilisha imani. Wakati fulani unaweza ukapandikiziwa imani, yaani likakutokea jambo gumu, badala ya kutazamishwa kwa Mungu, mtu anakutazamisha kwa vitu vingine. Wengine wanatazamishwa kwa waganga wa kienyeji, wengine wanatazamishwa kwenye imani potovu, kwenye miiko na taratibu zisizofaa. Ni vizuri ujitegemee kama mtu wa Mungu, ni vizuri ujitegemee katika kumwamini Mungu wa mbinguni. Umwamini Mungu ambaye kwa huyo kila atakayemwamini ataokolewa. Daudi alipovijaribu akaona havifai, akamwambia mimi nina namna ninavyoweza kwenda kupigana, si kwa namna hii.
Na fungu la 40 anasema akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji. Na huyu Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, naye mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umeniijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unaniijia mimi na upanga na mfumo na mkuki, bali mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliyemtukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga. Sasa tunachoendelea kujifunza katika imani za mababa zetu hawa ni kwamba Daudi anakwenda kwa huyu Mfilisti, mzoefu wa vita, mtu ambaye alikuwa ni lijitu likubwa na hata ngao yake ni lijitu likubwa, kila kitu chake ni kikubwa. Lakini Daudi anakwenda kwa imani, wakati yeye ana mfumo, yani ana mkuki na silaha zingine, yeye anasema mimi wakati unakuja na silaha za kawaida, mimi nitakuja kwa jina la Bwana. Na ukisoma historia hii mpaka mwisho utaona ya kwamba Daudi alimwangamiza huyu Mfilisti, alimpiga na akamuua, lakini alikwenda kwa jina la Bwana. Kuna wakati fulani unapokutana na changamoto ngumu, unapokutana na mambo magumu yanayokinzana na imani yako, yanayokinzana na Mungu unayemwamini, nenda kwa jina la Bwana. Daudi alikwenda kwa jina la Bwana na alimuua huyo Mfilisti, na historia ikaleta ushindi kwa wana wa Israeli. Maana ndio utaratibu waliokuwa wamechagua wa kupigana, kwamba Mfilisti akishindwa akauawa, basi vita imeisha. Na Daudi alipomuua Mfilisti, vita ile ilikoma. Nahitaji uelewe kwamba Daudi alikwenda kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana. Na kwenda kwa jina la Bwana, anakwenda kwa jina la Bwana anayemwamini. Na sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa kuelewa ya kwamba hatupaswi kwenda na imani za watu. Tunapaswa kwenda na imani ya Mungu peke yake. Tunapaswa kumwamini Mungu peke yake kuliko kuamini vitu vingine ambavyo havifai. Kuna imani mbalimbali duniani. Kuna imani mbalimbali duniani. Watu wamekuwa katika tamaduni mbalimbali wakakuta imani za ajabu, imani zilizojaa miiko. Hizo imani ambazo zimejaa miiko zilizoletwa na wahenga ambao hawakumcha Mungu, tunapaswa kuachana nazo, kama Daudi alivyoachana na mavazi ya mfalme yaliyokuwa na nia ya kumkinga asiuawe. Yeye akaamua kwenda kwa jina la Bwana, na kwa sababu hiyo akawa mrithi wa haki patikanayo kwa imani, maana alikwenda kwa kumtumainia Mungu, sio kujitumainia yeye peke yake. Hawa warithi wanaopata haki kwa njia ya imani, kama nilivyokuambia, ni wengi. Unapomuona Daudi, unapomuona Musa, wote wanamtumainia Mungu wa mbinguni na wanachagua fungu la kumwamini Mungu kuliko kuamini vitu vya kidunia, kuliko kuamini nguvu au uwezo wa kibinadamu. Sio hao tu. Kuna watu kama akina Rahabu. Biblia inawataja katika historia. Kitabu cha Waamuzi kinamtaja Rahabu, lakini hata katika kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ya 2 na lile fungu la 25 kinamtaja Rahabu. Huyu Rahabu ni Rahabu anayetajwa na wengi kama Rahabu kahaba. Ukisoma fungu la 25 kitabu hicho cha Yakobo anasema, vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, hata Biblia inamuita hivyo, naye je, hakuhesabiwa haki?
Hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Yaani huyu Rahabu, Mungu alipokuwa anawasafirisha wana wa Israeli kwenda Kanaani, walipofika Yeriko, Yeriko ndiko kulikuwa na ngome kubwa ya Wafilisti, watu ambao walikuwa wamejiimarisha, ngome iliyojengwa ukuta mpana, mkuta ambao hakuna kitu kinachoweza kuubomoa. Lakini Mungu aliwaelekeza wana wa Israeli ya kwamba kwa kumwamini Mungu wa mbinguni ngome hiyo itabomoka yenyewe. Na alichowaambia ni kwenda wanazingira ngome ile, wanaizunguka siku ya kwanza, siku ya pili wanaizunguka, siku ya tatu wanaizunguka. Ilipofika siku ya saba akawaambia waizunguke mara saba, alafu wapige tarumbeta na ukuta wote wa Yeriko utaanguka. Na ndivyo ilivyofanyika. Lakini kabla ya hapo Waisraeli walitumwa kwenda kuipeleleza nchi. Na walipokwenda kuipeleleza nchi, mahala walipotafuta pa kufikia ni kwa huyu Rahabu kahaba, ili wapeleleze nchi hiyo kwa uzuri, maana hapo ndipo walipokuwa wanaingia yeyote aliyetaka kuingia. Sasa wakiwa hapo, Rahabu akawatambua. Rahabu alipowatambua akasema, natambua ninyi ni watu ambao Mungu amewapendelea, ni watu ambao Mungu mnayemwamini ni Mungu wa kweli. Maana tumesikia historia yenu, na hata mioyo ya watu wa Yeriko inayeyuka. Mioyo ya watu wa Yeriko inayeyuka kwa namna mnavyokuja, maana mumelenga kupita katika mji wa Yeriko. Sasa ninachoomba ni kwamba najua Mungu atawawezesha kuangamiza mji huu, lakini naomba mnusuru maisha ya watu wangu na mimi mwenyewe. Rahabu huyu anayeitwa Rahabu kahaba ni kahaba kweli aliyekuwa wa mji wa Yeriko, na alikuwa na nyumba yake ambayo alikuwa anatunza watu wanaokwenda kufanya ukahaba. Lakini aliposikiliza historia ya Mungu wa Israeli, jinsi alivyowavusha wao wana wa Israeli baharini, wakavuka maji yakagawanyika upande, wakavuka, jinsi walivyotembea jangwani wakati wote wakila chakula kinachotoka mbinguni. Chakula kinashuka wanakula. Jinsi walivyotembea jangwani wakinywa maji mahala ambapo hakuna maji, mwamba unatoa maji. Habari hizo zote zilipokuwa zinawafikia watu wengine wa Yeriko na mataifa mengine, walikuwa wanapuuza. Lakini huyu kahaba aliweka moyoni, akasema huyo ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Sasa anapokutana na hawa Waisraeli ambao wanapeleleza nchi, akawachunguza akawagundua, na alipowagundua akaamua kufunua ukweli juu ya kile anachotamani katika Israeli. Na ukisoma kitabu cha Waamuzi kinaonyesha ya kwamba watu alipozungumza na wale wapelelezi, baadaye ndiye aliyegundua njama ya kwamba wamekwisha gunduliwa na wanatafutwa wauawe, akawateremsha kwenye dirisha lake analoteremshia makahaba. Akawateremsha na akawatoa wakaenda salama. Lakini kabla hawajaenda wakawa wameweka agano na Rahabu. Wakawa wameweka agano na Rahabu ya kwamba mji utakapokuwa unaangamizwa, basi yeye amemwamini Mungu wa Israeli, wamuhurumie yeye pamoja na wote watakaoweza kuwahurumia. Na wale watu wakamwambia, siku hiyo katika nyumba yako utafunga kitambaa chekundu, lakini watu wote wa kwenu waambie wakae katika nyumba yake, asitoke hata mmoja. Na ndivyo ilivyofanyika. Mji ulipoanguka wakati watu wanaangamizwa, nyumba ya Rahabu kahaba ililindwa. Nachohitaji ukiona hapa ni jinsi ambavyo Rahabu kahaba alipata haki kwa imani, kwa kumwamini Mungu ambaye ni Mungu wa kweli. Alipata haki kama wengine nao walivyopata haki, yeye naye alipata haki. Na ukifuatilia, aliishi katika Israeli na ndani ya uzao wake ndimo alimozaliwa Yesu Kristo. Masihi Mungu alipochagua kuja kuzaliwa kama mtoto duniani, miongoni mwa ubini aliyopitia ni ubini wa Rahabu huyu kahaba.
Maana baadaye aliolewa na akaishi katika Israeli kama Muisraeli. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kuna wakati fulani unaweza ukawa katika mazingira ambayo unagundua kabisa ya kwamba imani niliyo nayo, miungu ninayoiabudu, imani yangu niliyo nayo moyoni hailingani na imani anayotaka kuwa Mungu wa mbinguni niwe nayo. Ni vizuri usisite kama huyu Rahabu kahaba, amua kumchagua Mungu wa mbinguni awe Mungu wako. Kwa hiyo hawa warithi wa haki patikanayo kwa imani wote, kama tunavyojifunza, tumemjifunza Musa, tumemjifunza Daudi, na sasa tunamjifunza huyu Rahabu. Wote hao walipokea haki ya kuokolewa kwa imani. Kwa hiyo haki kwa imani ni hitaji la kila mtu. Hakuna mtu anayebaguliwa hapa, hata kama ni mtu mbaya anayesomeka vibaya katika ulimwengu huu, hata kama ni mtu kama akina Mariamu Magdalena ambao ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 8 unaona alikuwa kahaba na akafika mahala hata jina la baba yake likasahaulika, akaitiwa jina la mji, lakini bado aliokolewa kwa kumwamini Yesu Kristo. Hakuna dhambi, hakuna namna yoyote ya mtu kuangamia isipokuwa kung'ang'ania dhambi. Ila mtu yeyote atakayemwamini Mungu, huyo ataokolewa. Mtu yeyote atakayeamua kuchoka ya ulimwengu, kuchoka mambo ya dunia, kama Musa alivyochoka akasema nimeshakuwa mtu mzima, inatosha, akaamua kuachana na ubini wa binti Farao, akashikamana na watu wa Mungu. Kama Daudi alivyochoka na matusi ya watu wa Filisti, akaamua kwenda kwa jina la Bwana kupambana na jitu kubwa. Kama Rahabu alivyochoka na ukahaba akasema sasa afadhali nimkimbilie huyu Mungu mwenye uwezo. Rahabu alikuwa anaabudu miungu ya zinaa, miungu ambayo alikuwa anakwenda kutambikia na ya kuvuta wateja wa ukahaba, lakini aliachana na miungu hiyo akamwamini Mungu wa mbinguni, akamwamini Mungu wa Israeli, maana amesikiliza habari zake, amesikiliza jinsi Israeli ilivyookolewa na jinsi inavyopiganiwa na Mungu huyo, akaamini kabisa ya kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, si vinginevyo. Si vinginevyo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni anatutaka tukisha kumjua tumwamini. Kuna wakati unaweza kuwa unafanya vitu kwa kuwa hujui. Mfano mzuri ni Paulo. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 9, kwenye Biblia yako utasoma kitabu cha Matendo sura ya 9. Kitabu hiki cha Matendo sura ya 9 kinamzungumzia Paulo. Paulo mtu ambaye alikuwa mtesaji wa kanisa. Kuna wakati unafanya mambo lakini huyajui. Lakini na yeye ni miongoni mwa warithi waliopokea haki kwa imani. Ukisoma fungu la kwanza kabisa anasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii inayotajwa hapa ni njia ya kumwamini Yesu, wanaume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri akawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Fungu la 5 anasema, akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Yaani Sauli alifika mahala ambapo aliwatesa watu wa Mungu. Yaani Yesu alipokataliwa na Wayahudi, Wayahudi waliwafundisha watu kwamba huyu sio Masihi na si Mwokozi. Na miongoni mwa watu waliokuwa na imani hiyo Ni Paulo, na akajitahidi kwa namna yoyote kuhakikisha ya kwamba anapingana na jina la Yesu, anapingana na watu wanaomwamini Yesu, na akawa anawaua. Na akiwa amepata barua ya kwenda kuwasomba kutoka Dameski waliposikia wako wengi, ndipo akakutana na Yesu mwenyewe, na Yesu akamwangazia nuru, na alipoanguka chini akamweleza kwamba unaniudhi mimi, sio kwamba unawaudhi watu wangu. Kuna wakati watu wanapambana na watu wa Mungu wakifikiri wanapambana na wale watu wanaowaona. Unapopambana na watu wa Mungu, unakuwa unapambana na Mungu mwenyewe. Maana wakati fulani amewataja kwamba wao ni kama mboni ya jicho lake. Hakuna mtu anaweza kuja kuweka kidole kwenye mboni ya jicho lako kwa sababu hutavumilia. Na Mungu hawezi kuvumilia watu wake wakiwa katika mateso. Ndio maana anamtokea Paulo na kumwambia, hiki unachofanya sio kwamba unawaudhi hawa, sio kwamba unawaangamiza hawa, mimi ndiye unayeniudhi. Na sasa Mungu kwa rehema zake anamwambia, lakini sasa simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Fungu la 7 anasema, na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Yaani Yesu alipomtokea Paulo, hakuna aliyemuona isipokuwa walikuwa wanasikia sauti, na Paulo alimuona kwa mwanga mkali mpaka macho yake yakapofuka. Sauli akainuka katika nchi na macho yake yalipofunguka hakuona kitu. Akamshika mkono akamleta mpaka Dameski. Ikawa siku ya tatu haoni, hali wala hanywi. Na ndipo Mungu akamtuma mtu mmoja anayeitwa Anania. Kwa mujibu wa muda utasoma umalizie kitabu hiki. Akamtuma akaenda akamwambia ya kwamba sasa badala ya kwenda kuwaua watu wa Mungu, amepewa neema ya kwenda kuwahubiri watu habari za wokovu. Anachopaswa kufanya ni kusimama amwamini Yesu, abatizwe. Maana kila amwaminie anabatizwa, abatizwe ili akamtumikie. Na baada ya kuwa amemwamini Yesu na kumfuata, mpendwa, haikuwa rahisi sana. Lakini kitu cha ajabu, kwa sababu amepata urithi wa haki patikanayo kwa imani. Ukisoma fungu la 20 anasema, mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Mtu ambaye alikuwa anapingana na mahubiri hayo, sasa akaanza kuyahubiri. Na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Yaani ilifika mahala sasa, baada ya kupokea haki ya Kristo, Paulo akageuka. Unajua, unaweza ukawa unafanya jambo, unafanya tu mambo, unafikiri yuko sawa, unakazana kupingana hata na kazi ya Mungu, unakazana kupingana hata na watu wa Mungu, unakazana kuweka vikwazo kwa watu wa Mungu, ukifikiri unafanya kazi bora, hata wakati fulani kwamba unamfanyia Mungu kazi. Hiki ndicho kilichompata Paulo. Lakini utakapokutana na neema, ukamwamini Kristo, ukamwamini Yesu, utapata haki halisi. Na hiyo ndiyo itakayokupelekea uwe kama Paulo. Paulo akaanza kuhubiri, na ukisoma fungu la 23, alipoendelea kuhubiri, lakini watu wakawa sasa wanamshangaa. Na wanapomshangaa, ilifika mahala hata namna ya kuungana na wanafunzi ikawa vigumu, wakafikiri amebadilisha tu mbinu ya kuwakamata. Wakawa wanamkimbia. Maana ukisoma fungu la 23 nasema hata siku nyingi zilizopita Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue sasa kwa sababu amewageuka. Lakini na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimuogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini alikuwa amepokea haki ipatikanayo kwa imani. Alimwamini Mungu. Wakati fulani unaweza kukutana na watu wenye historia mbaya Lakini wanakuwa wamebadilika na kumwamini Mungu kabisa, na wakabadilika wakawa na maisha ya kumcha Mungu kama Paulo. Kuna wengi hatuwezi kuwasema wote, lakini ninalohitaji kuambia hapa ni kwamba hawa warithi wa haki patikanayo kwa imani ni wingu la mashahidi. Ni wingu la mashahidi kuonyesha ya kwamba Mungu ametengeneza njia. Ametengeneza njia ambayo kila mmoja atakayemwamini ataokolewa. Haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi wewe ni jambazi, haijalishi wewe ni nani katika ulimwengu tunaoishi. Hata wachawi, ukisoma hicho kitabu cha Matendo utakutana na wachawi walikuwemo kina Simeon, watu walioangalia matendo makuu ya Roho Mtakatifu wakasema hawa hawako peke yao, maana wamewaroga imeshindikana, wakaamua kujiunga nao na wakabatizwa, wakapata haki patikanayo kwa imani. Hata watu waliokuwa na mashetani walifika mahala wakaachana nayo. Mfano, napomalizia usome kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya 16. Kwenye kitabu cha Matendo sura ya 16, ukianzia fungu la 16 hadi la 19 utakutana na kisa kifupi cha kijakazi aliyekuwa mtumwa wa shetani. Fungu la 16 linasomeka hivi. 16 anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia mabwana zao faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Na fungu la 18 anasema akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu. Ukisoma hiki kisa kinaonyesha ya kwamba wakati Paulo alipokuwa anahubiri hapo, walifika mahala ambapo hata kijakazi aliyekuwa na mapepo, muaguzi, mtu aliyotengwa na matajiri kuwatabiria, aligundua hawa ni watu wa Mungu na akatamani kumwamini Mungu. Akawa anawafata kila siku, anasema hawa ni watu wanaomhubiri Mungu. Siku pepo lilipokemewa likatoka, yule mtu akaamua kumwamini Mungu, akamfuata, akapata haki patikanayo kwa imani na akawa mtakatifu, akaachana na vipepo vya kuagua. Leo kuna waaguzi wengi duniani, kuna wadanganyaji wengi wanaopunga pepo, lakini tunatakiwa kumwamini Mungu peke yake, Mungu anayetupatia wokovu, Mungu ambaye atakupatia wokovu duniani, lakini atakupatia na uzima wa milele. Haya ya duniani yanapita. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikutolee wito kwamba muamini Yesu. Umwamini Yesu, maana kwa imani utapata haki ya uzima wa milele. Kwa imani wote tutapata haki ya uzima wa milele. Hakuna aliyetengewa kupotea. Hakuna mbaya yeyote duniani ambaye atafungiwa nje. Akimwamini Mungu atapata haki ya wokovu. Tunapofika mwisho wa somo letu la leo, nikualike tena tupate kuomba. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia tena kujifunza. Haya ambayo tumejifunza yanatuelekeza kukuamini. Ujumbe wa haki kwa imani. Watu wengi watapotea katika ulimwengu huu, si kwa sababu hakuna wokovu, lakini ni kwa sababu wamekataa wokovu. Ni kwa sababu wamekataa kukuamini. Tupatie roho na mioyo ya kukuamini ili tuwe watu tutakaookolewa siku unapokuja. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.